Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, makubwa haya. Ebane, msanii wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka ukoo jijini Mwanza, namzungumzia H Baba. Kama kawaida yake ameendelea kutupa lawama na safari hii amekuja na lingine tena. Amedai kwamba kuna watu wanapanga njama na wamekwisha anza kufanya fitna za kumshusha msanii wa muziki huu wa Bongo Flava wa kike ambaye anafanya vizuri pia kutoka hapa East Africa, namzungumzia Nandy. So anadai kwamba kuna watu wameanza kumfanyia fitna Nandy za kumshusha ili sijui msanii mwingine apande na vitu kama hivyo. Ameandika ujumbe mmoja mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee kama alivyoandika, usije ukaanza kusema Middlesimba bana umeongeza chumvi, Middlesimba umepunguza chumvi na vitu kama hivyo. So naomba nikusomee ujumbe ambao H Baba ameuandika mwanzo mpaka mwisho. Ameanza kwa kusema kwamba inasikitisha sana kama sanaa imefikia hapa tulipo. Kampeni kubwa iliyopo ni kumshusha Nandy ili nani aonekane mkubwa. Hatujakataa, kwa nini kina Nandy wasiwe 20, kina Konde Boy 40 ili Tanzania ipepee? Na waambie yule dada yetu Vanessa nampa big up sana kwa maamuzi aliyoyafanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake. Kwa upuuzi huu tunaendelea kuukumbatia, unaharibu sanaa ya Tanzania. Watu hawa wanajifanya ni watu wema mbele ya jamii, kumbe koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Tanzania? Sema watu ni watu gani H Baba? Unajua kama kumpandisha msanii fulani, let's say kama anamzungumzia Zuchu, the way ambavyo anabrandiwa awe msanii mkubwa, eti lengo lake ni kumshusha Nandy, sidhani kama atakuwa sahihi, kwa sababu kila record label ni kazi yao kuhakikisha kwamba msanii wao anakuwa mkubwa. Lakini kama kuna fitna kweli Nandy anafanyiwa za chini kwa chini, basi hiyo itakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini sidhani kama kuna record label ambayo inaweza kuwa bize kuhangaika kumshusha msanii badala ya kuhangaika kumpandisha msanii wao. Yaani kwenye maisha haya kila siku, hata wewe nakwambia usihangaike hata siku moja kumshusha even rafiki yako unayeona na mafanikio. Wewe hangaika kujipambania pia na wewe upate mafanikio. So kama let's say tuchukulie mfano WCB ndo wanaosemwa hapa, wangekuwa wanahangaika kumshusha Nandy, basi huenda Zuchu asingekuwa hapa ambapo yupo sasa hivi. Wao kazi yao kubwa nahisi ni kumpandisha Zuchu, lakini kwenye kumpandisha Zuchu baadhi ya watu wametafsiri tofauti na kuhisi kwamba huenda wanataka kumshusha Nandy. Na tangu Zuchu anapandishwa watu wengi walihisi lengo kubwa ni kumshusha Nandy, kitu ambacho sidhani kama ilikuwa lengo kubwa la record label hiyo. Lengo lao ni kumfanya Zuchu awe msanii wa kike huenda namba moja hapa East Africa na bara zima la Afrika. Lakini sidhani kama lengo lao ni kumshusha Nandy. Sema tu wameleta changamoto mpya kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, sasa kwenye upande wa wadada. So kama kuna msanii wa kike ambaye alikuwa anafanya vizuri alafu ameletewa changamoto kama hii, lazima kidogo unaweza ukapaniki hivi kutokana na kasi ambayo msanii huyu yuko nayo, na unaweza kuanza kuishia kulalamika tu badala ya kufanya kazi. So Nandy kitu ambacho anatakiwa kukifanya hapa, sidhani kama anatakiwa kusikiliza maneno ya watu, inatakiwa apige kazi afike kule ambako anapataka. Kuna pointi moja ameongea hapa H Baba, amesema kwamba kwa nini kina Nandy wasiwe 20? Ni pointi kubwa sana. Kama kweli kuna baadhi ya watu wana mpango wa kumshusha Nandy, basi sio jambo jema. Ni vyema wakina Nandy wawe 20 au kina Zuchu wawe 30 ili kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa kizidi kusonga mbele. So anasema hapa kwamba Vanessa nampa big up sana kwa maamuzi aliyoyafanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake. Kwa upuzi huu tunaoendelea kukumbatia unaharibu sanaa ya Tanzania. Watu hao hujifanya watu mbele ya jamii, kumbe koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Tanzania huku mkidanganya watu mmeipandisha sanaa hii? Na waombeni sana, ni ajira kubwa kwa kila mwanasanaa. Huu upuuzi unaoendelea, nawaambia watu wakiujua wakatambua nia yenu ni ubinafsi, muonekane nyinyi tu, wengine mnawashusha. Pia kuwatumia watu wa watukane ili wawashushe, mnakosea. Mie situkani mtu, naomba nieleweke. Jamani.
Naokoa sanaa ya Tanzania kuondoa ubinafsi uliopo kwenye sanaa yetu. Ukimshusha Nandy unapata faida gani? Endeleeni, ipo siku wa Tanzania wataamka kupitia sanaa yao, watajua wabaya wa mafanikio ya sanaa yetu ya Tanzania. Inauma, inaumiza, inasikitisha. Vijana ni taifa la kesho. Mwacheni Nandy wa watu, ni mwanamuziki aliyekamilika, uwezo mkubwa, anapeperusha bendera ya Tanzania vyema. H Baba alikuwa anaandika bila vituo, so ninasoma kwa tabu kidogo hapa. Alikuwa anaandika bila kuweka vituo. Anasema kwamba uwezo unambeba. Watu tumia nguvu kubwa kushushana tu, sio kazi nzuri. Shindaneni kwa kazi nzuri, sio kuzibiana njia. Kila msanii mzuri mkimshusha wakabaki wa kwenu, mnapata faida gani? Ipo siku wabongo watayajua haya yanayoendelea. Mkumbuke kila mtu ana riziki yake, ila mnapotaka wengine wasipate, kumbuka leo kwako, kesho kwa mwingine. Tokomeza roho mbaya kwenye sanaa. Poleni sana wasanii chipukizi, mmebakia kwa mashabiki tu. Njia ya kutokea haipo, imeshikwa na watu wachache wenye vipaji, mbakie kuwa mashabiki tu. Okoa sanaa ya Tanzania, tokomeza roho mbaya. Ni ujumbe ambao H Baba ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba kuna baadhi ya watu wamepanga kumshusha Nandy. Na as you know, H Baba amekuwa akiwa-attack sana WCB. So watu wengi wamehisi huenda anawazungumzia Wasafi kwamba ndo wanapanga njama za kumshusha Nandy, lakini huenda pengine ni fikra zake tu zimemtuma hivyo kutokana na kasi ambayo Zuchu anakuja nayo. Wanahisi huenda njama au malengo ya Wasafi basi ni kumshusha Nandy. Kuna ujumbe mwingine pia aliandika kuhusu Aslay baada ya kidogo kama kulegea legea hivi au kupwaya au msuli wake kutotosha right now kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Aliandika ujumbe ufuatao kuhusu Aslay. Kijana Aslay akamtag, anajitafutia riziki kwa mikono yake na mahangaiko yake ya kila siku kupitia mziki wake. Je, ni wakina nani wanahangaika kupoteza vijana hawa wenye vipaji vikubwa? Upotoshaji wa jamii umekithiri kwa sasa, na ili tukilikalia kimya kizazi kijacho kitapotea kupitia maharamia wa muziki huu. Na wauliza ni nani alihangaika na Aslay usiku kucha kumshusha ili tu tupoteze nguvu kazi za taifa hili la Tanzania. Muziki ni ajira ya vijana wote waliosoma na ambao hawajasoma, sio ajira ya watu fulani ambao wakiamua tumpoteze fulani basi wanakupoteza. Sasa kama ni kupotezana huko, tunakuza sanaa au tunaipoteza ajira hii ya vijana? Watu wenye hizi tabia hukumbatiwa sana na watu wakijua ni wema, kumbe wanapoteza sanaa yetu ya Tanzania na ajira ya vijana mtaani. Mnalalamika Aslay kapotea, sio kweli. Aslay hajapotea, dogo ana kipaji kikubwa sana, ila wapo baadhi ya watu hujifanya wema kwenye jamii wakati wao ndio wapotezaji wa vipaji hivi. Mpaka kijana huyu aliamua kutunga wimbo akilalamika yanayomkuta, pia uonevu anaofanyiwa, ila mmepuuza mkijua ni uongo. Leo nawaambia alichokiimba kina ukweli 100%. Kijana alipitia magumu kupitia sanaa yake, amejipambania mpaka kuwepo hapo alipo, ni kwa uwezo wa Allah. Ila nyuma ya pazia kijana ana mengi. Leo nimeandika hii ili mjue wasanii tuna mengi, msituone tuna wivu na watu au chuki na mtu. Mimi sina chuki wala wivu na msanii, nina chuki na sanaa yangu na maisha yangu. Mtu anapoingilia kunimaliza kimya kimya akijua mimi nitaka kimya, sio kweli. Nasema hivi, siwezi kukaa kimya huku naona wenye vipaji wanapotezwa. Kwa nini? Mwacheni Aslay wa watu afanye sanaa yake, ana kipaji kikubwa. Ni hayo tu machache, ila Mungu ni wa kila mtu. Ipo siku mtanikumbuka na maneno yangu. Piga vita tabia mbaya. Ni ujumbe ambao H Baba msanii kutoka huko jijini Mwanza ameuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram. We maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.